Yoshua 7 mstari wa 21.
Neno la Mungu linasema, nilipoona katika nyara joho zuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha na kariba ya dhahabu, uzani wake shekeli 50, basi nalivitamani nikavitwaa. Tazama, vimefichwa mchangani katika hema yangu, na ile fedha chini yake.
Basi Yoshua akatuma wajumbe wakapiga mbio mpaka hemani. Na tazama vile vitu vilivyokuwa vimefichwa hemani mwake na ile fedha chini yake. Wakavitoa kutoka hapo katikati ya hema, wakavileta kwa Joshua na kwa wana wa Israeli wote, nao wakaviweka chini mbele za Bwana. Kisha Yoshua na Israeli wote pamoja naye wakamtoa Akani mwana wa Zera na ile fedha na ile joho na ile kabari ya dhahabu na wanawe na binti zake na ng'ombe zake na punda zake na kondoo zake na hema yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, wakavileta juu hata bonde la Akori. Yoshua akasema, mbona umetufadhaisha hivi Bwana? Umetufadhaisha hivi? Bwana atakufadhaisha wewe leo. Ndipo Israel wakampiga kwa mawe, kisha wakawateketeza kwa moto na kuwapiga kwa mawe. Kisha wakakusanya juu yake chungu kubwa ya mawe hata leo. Naye Bwana akauacha ukali wa hasira yake. Kwa sababu hiyo jina la Bwana pale likaitwa bonde la Akori hata hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulikuwa na nafasi nzuri ya kufanya matengenezo kwa Mungu na kumuinulia ibada ambayo ilipata kibali kikubwa sana mbele za Mungu aliye hai. Baada ya kuinua ile ibada, nini kinachofuata? Baada ya matengenezo makubwa ambayo Yoshua na wazee wa Israeli na wana wa Israeli waliyafanya, Mungu akaonesha sababu. Ni kwa sababu kuna vitu vilivyowekwa wakfu viliguswa. Na baada ya hapo kilichofuata ni Akani alisalenda. Kinachoenda kufanyika leo ni mizimu itaenda kusalenda kupita kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Akani aliposalenda, jeshi likatumwa. Jeshi lilipotumwa likaenda kuchukua hivyo vitu. Na katika vitu vilivyochukuliwa zilikuwepo fedha, majoho, vitu vya dhahabu. Vikaenda kuchukuliwa vikawekwa pale mbele. Lakini zilichukuliwa paka punda, paka ng'ombe za Akani. Alafu Akani na nyumba yake yote wakauawa. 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 Sasa kuna vitu ambavyo ni haki yako ambavyo Mungu alivitenga. Yamkini ni joho, yamkini ni dhahabu, yamkini ni fedha. Ni kitu ambacho ni haki yako, Mungu alikiweka wakfu, alikitenga kwa ajili yako. Ila kuna kitu, kuna nguvu ambazo zilichukua cha kwako kilichowekwa wakfu kwa ajili yao wao wenyewe. Baada ya matengenezo ya jana, leo they are going to surrender. Iwe ni witchcraft, iwe ni uchawi, watasurrender. Iwe ni mizimu, watasurrender. Akani anamwambia Joshua, nilivyoona vinafaa nikavichukua. Kuna cha kwako ambacho waliona kinafaa wakakichukua. Lazima leo kirudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia jana kuna watu ambao wamewekwa wakfu wasiguse vitu fulani, wasifanye vitu fulani, wakati Mungu yeye aliwaweka wakfu hao watu wavitumie hivyo vitu.
Na wale ambao ni hasira ya Mungu iliwaka jana, Mungu tumefanya naye matengenezo makubwa. Kwa leo lazima vya kwetu ambao viliwekwa wakfu tusivichukue, lazima virudi. Ngapi mnaelewa mpaka hapo? Mwambie jirani yako lazima virudi. Biblia inaniambia Akani akaenda kauawa. Leo kuna mizimu, kuna viti vya kiganga, kuna uchawi ambao unaenda kumalizika kabisa kabisa. Tusimame.
Lini utapita kwangu? Ni lini utapita kwangu? Nataka niguse pindo lako Yesu. Ni lini utapita kwangu? Ni lini utapita kwangu? Oh, ni lini utapita kwangu? Nataka niguse pindo lako Yesu. Ni lini Bwana utapita kwangu? Bwana, ni lini utapita? Yesu, ni lini utapita? Utapita. Bwana, nataka niguse pindo lako, nami nitapona. Utapita. Lini utapita kwangu Bwana? Ni lini utapita kwangu Yesu? Utapita. Bwana, nataka niguse pindo lako, pindo lako. Ni lini Bwana? Bwana, ni lini utapita kwangu? Utapita kwangu. Natamani nitembelewe nawe Bwana. Utapita. Bwana, nataka niguse pindo lako wewe Yesu. Utapita kwangu. Ni lini utapita kwangu Bwana? Lini utapita kwangu Bwana? Nimeomba kwa muda mrefu, nimetamani kwa muda mrefu Bwana. Nataka niguse wewe Yesu, utapita kwangu. Lini utapita kwangu Bwana? Utapita kwangu. Nataka nikuone Bwana, utapita kwangu. We Yesu, we Yesu, nataka niguse wewe Yesu, utapita, nataka niguse, guse pindo lako wewe Yesu, utapita kwangu.
Nyosha mikono yako juu. Baba, asante. Asante kwa ajili ya leo. Asante kwa sababu leo ni siku uliyoifanya kwa ajili yetu. Tunaamini leo unapita kwetu. When we speak about pindo lako, we speak about your authority. We speak about your position. We speak about your power. Nyosha mikono yako juu. Yuko na sisi hapa hata yuko mbali. Yuko na sisi hapa hata yuko mbali. Hayuko mbali, yuko na sisi. Nyosha mikono yako yote miwili.
Ni ishara ya vilivyoko ndani kusalenda kutoka. Na Mungu aliniambia wanavotoka wanaachia vya kwetu. Leo ni specific juu ya vitu ambavyo viliwekwa wakfu. Mungu alitupa alivyoweka wakfu, wao walivibeba. Kwa nini walikuwa wana uhalali? Nini kilichotokea jana? Ni Mungu ametutakabari. Kwa hiyo anapotutakabali anatupokea, anapotupokea anapambana. Nachosikia ndani yangu wanasalenda. Nyosha tu mikono yako, tulia kimya. Wanasalenda, tulia kimya kabisa, wanasalenda. Mikono yako yote miwili nyosha juu, they have to surrender.
Yes, I surrender, I surrender, I surrender. Umeshinda we mtoto. Una akili kama mchwa. Mtoto wewe una tuchukulia mtoto.
Kuna wanawake ambao matumbo yao ya uzazi wanatakiwa wazae watoto wa kiume, nao watoto wa kiume ambao wanatakiwa wazaliwe ni wakina Samuel, ni wakina Samson, ni wakina Musa. Kuna wanawake ambao matumbo yao ya uzazi wanatakiwa wazae watoto wa kiume, kwa sababu Mungu ameweka wakfu hayo matumbo, na Mungu aligonga muhuri kwenye hayo matumbo ili uzao wa kiume uweze kupitishwa, uzao wa kiume uweze kupitishwa. Wengine hata hawajaolewa bado, Na hawatakiwi kuolewa kwa sababu hawatakiwi kuolewa katika njia iliyo sahihi, kwa sababu wakiolewa katika njia iliyo sahihi wataleta huo uzao wa kiume. Kwa hiyo kinachofanyika kwao, wanawekewa diversion, wanawekewa diversion, wanawekewa diversion, wanawekewa diversion, wanawekewa diversion, wanawekewa diversion, wanawekewa diversion. Kinachofanyika kwao, wanawekewa diversion, wanawekewa diversion, wanawekewa diversion. Ninaona mwingine upo ndani ya ndoa kabisa, lakini kiuno cha mume wako hakitakiwi kuleta huo uzao wa kiume. Kiuno cha mume wako hakitakiwi kuleta uzao wa kiume. Na kila anayezaaga mtoto wa kiume, mtoto wake anafia tumboni au korobosakataya. Hii ni issue ya kizazi. It's the generation. Ni issue ya kizazi. Ni issue ya kizazi. Ni issue ya kizazi. Ni issue ya kizazi. Watu hawatakiwi kuolewa mahali ambako kuna ukuhani. Hawatakiwi kwenda mahali ambako kuna ukuhani, kwa sababu wataleta huo uzao wa kiume, huo uzao wa kiume, huo uzao wa kiume, huo uzao wa kiume. Nasikia neema, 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 jina Neema. Manda raposo. Nasikia jina Neema, ndio huyo asaidiwe. Nasikia Neema. Nyosha mikono yako juu. Yote miwili nyosha juu. Hakuna kiti cha madhabahu ya mizimu kinachotakaga challenge, kuchallenjiwa. Hakuna kiti cha madhabahu ya mizimu ambayo waga inataka kupata challenge, especially mizimu wanapogundua ya kwamba katika hii familia kuna viuno vya uzazi, kuna matumbo ya uzazi ambayo ndani ya hayo matumbo Mungu aliweka wakfu ili watumishi wapite, ili uzao wa kiume upite, uzao wa kiume upite, uzao wa kiume upite, uzao wa kiume upite. Kuna watu hata uchumi wao umeharibiwa kwa sababu tu ya uzao. Ninaona uvimbe, uvimbe, uvimbe kwenye tumbo la uzazi. Na Mungu ananiambia huo uvimbe ni vita ya uzao wa kiume, ni vita ya uzao wa kiume. Ninaona uvimbe kwenye tumbo la uzazi, na Mungu ananiambia huo uvimbe ni vita ya uzao wa kiume, ni vita ya uzao wa kiume. Ninaona uvimbe kwenye tumbo la uzazi, na Mungu ananiambia hiyo ni vita ya uzao wa kiume. Ninaona uvimbe kwenye tumbo, na napoona huo uvimbe, Mungu ananiambia hiyo ni vita ya uzao wa kiume, ni vita ya uzao wa kiume, ni vita ya uzao wa kiume. Kuna watu sita kwenye kidole cha pete, utaona kuna mwiba unakuchoma kwenye iko kidole, kwenye kidole cha pete, kwa sababu mizimu wanasema pete yetu ya ngozi itoke kwanza, ndio pete ya kanisani iende. Wanaivua hiyo pete ya ngozi, wanaivua hiyo pete ya ngozi. Sharabas. Ninaona pombe ya kienyeji, na ninavyoiona hii pombe ya kienyeji, ninaona kibuyu, kibuyu, alafu ninaona mahali ile pombe inamiminwa, alafu wanasema hazina ya Mungu haitatokea kwenye hii familia. Pombe itakuwa ni sababu ya kuharibu hazina zilizoko za kimungu kwenye hii familia. Lakini wanasikia neno la Mungu muda huu ya kwamba lazima watoke na ile agano lao la pombe la kuharibu vilivyowekwa wakfu na Mungu, lazima litoke, lazima litoke, lazima litoke. Ninaona miba, Kwenye mguu wa kushoto wa mtu. Alafu naona, yes, asante Yesu wangu. Asante Yesu wangu, asante. Ninaona miba. Hawa naozungumza kwa habari ya miba, hakuna mahali ambako wako wanakanyaga wana survive. Na ninaona sasa kuna mkono unatoa hiyo miba. Maana yake wanatoa mitego yao, wanasalenda. Wanatoa, wanatoa, wanatoa. Si wewe unayetoa, ni wao wanatoa. Si wewe unayetoa, ni wao wanatoa, ni wao wanatoa. Wanatoa hiyo miba, wanaitoa, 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 wanaitoa hiyo miba, wanaitoa hiyo miba, wanaitoa hiyo miba, inatoka hiyo miba, inatoka, inatoka, wanaitoa hiyo miba, wanaitoa, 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 wanaitoa. They have to surrender. Lazima wasurrender. Hana adabu. Lazima wasurrender. Lazima wasurrender. Lazima wasurrender. Lazima wasurrender. Lazima, lazima. Lazima wasurrender. Ninaona mzimu wa babu unasema hapana. Baba paka akatae jina la ukoo wangu ndio nitasurrender. Maana jina liliwekwa wakfu. Yoyote atakayeitwa na hii surname. Na hawa watu mmekulia ujombani, nyinyi mmekulia ujombani. Mmekulia ujombani, hujakulia upande wa baba, mmekulia ujombani, mmekulia ujombani. Hata baba kuikataa hiyo mimba, hata baba kutokujulikana, hata baba kuikataa hiyo mimba, hata baba kutokujulikana, ni walikuwa wanataka ownership yao. Waubu walikuwa wanataka, walikuwa wanataka, walikuwa wanataka, walikuwa wanataka, wanataka huko, wanataka, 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 but they have to surrender, they have to surrender, they have to surrender, they have to surrender, they have to surrender. Kuna watu wanateseka na kulishwa vyakula kwenye ndoto. Mliwekwa wakfu kulishwa kwenye ndoto. Mliwekwa wakfu kulishwa kwenye ndoto. Mliwekwa wakfu kulishwa kwenye ndoto. Na mara zote wanapokulisha kwenye ndoto wana abort, wana abort, wana abort. Hawa watu Roho Mtakatifu ananiambia misimu yao mipya mingi, majira yao mengi mapya, majira yao mengi mapya, majira yao mengi mapya yamezuiliwa, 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 yamezuiliwa kwa kulishwa vyakula. Lazima vitoke, lazima vitoke, lazima vitoke, lazima vitoke. Yes, lazima vitoke, lazima vitoke, lazima vitoke. Danieli alikataa, akasema sitakula vyakula vyao vilivyowekwa wakfu, vyakula vitoke, vyakula vitoke. Hawa watu miguu yao waga inawaka moto, hawa watu miguu waga inawaka moto, hawa watu miguu inakosaga nguvu, miguu waga inawaka moto, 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 miguu waga inawaka moto. Fire, wanasurrender, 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 fire, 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 fire. Wenye kuzungumza hauelewani hata na mama yako, hauelewani hata na mama yako, hawaelewani kwa sababu mama hakutakiwa kukuzaa, mama hakutakiwa kukuzaa, mama hakutakiwa kukuzaa. Mama aliwekwa wakfu wewe usipite, mama aliwekwa wakfu wewe usipite, lakini lilikuwepo agano la Mungu ya kwamba lazima mama huyo huyo akuzae, mama huyo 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 akubebe, huyo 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 huyo, horobobo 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 horobobo. Na watu wanateseka sana na rejection. Hawa watu wanateseka sana na kukataliwa. Hawa watu wanateseka sana na kukataliwa. Wanateseka na kukataliwa. Wanateseka na hali ya kukataliwa.
Teseka na waliokataliwa, surrender vibali vyao, surrender vibali vyao, surrender vibali vyao, surrender vibali vyao, surrender, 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 surrender. Wewe surrender, wewe surrender, wewe surrender, surrender. Nyosha tu mikono yako miwili, ishara ya wao kusurrender, ishara ya wao kusurrender. Kaba, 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 kaba. Kuna watu mlipozaliwa tu kuna vitu viliondoka. Kwa nini viliondoka? Kwa sababu familia iliwekwa wakfu, wewe usizaliwe hapo. Familia iliwekwa wakfu, wewe usitokee hapo. Familia iliwekwa wakfu, wewe usitokee hapo. Wewe usitokee hapo. Kuna watu walipozaliwa tu kuna vitu viliondoka, kwa sababu mizimu ilikasirika, ikasema huyu amezaliwaje? Huyu amezaliwaje? Nasikia kiti, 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 kiti. Kila aliyezaliwa akiwa amebebeshwa nafasi, kila aliyezaliwa akiwa amebebeshwa nafasi, nafasi. Wale wakina Yeremia, wale waliopakwa upako, waliopakwa oili toka wakiwa matumboni, na mizimu ikaanza kuhangaika toka walipokuwa tumboni. Walishindwa kukamata vyote, lakini walishika vitu muhimu muhimu. Hivyo ndo viachiliwe, hivyo ndo viachiliwe, hivyo ndo viachiliwe. Haraka, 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 haraka. Naona kamba ilioza, na hii kamba ilioza ninaona mdori au kinyago cha mtoto wa kiume na wa kike, alafu mikono imerudishwa nyuma, imefungwa na miguu imefungwa, alafu vimetupwa porini. Mungu ananiambia kuna watu ambao they are living, wanaishi, lakini nafsi zao ziliwekwa wakfu huko porini, na ishara ilifanyika ili wasitoke huko porini. Na mimi kwa mamlaka nilionayo, wale waliobeba ukuu wa Mungu lakini walishukuliwa mapema, vya kimungu vikakaa pembeni, na Mungu alipotaka kuvitetea akakuta kuna dhambi. Jana tumeinua toba na rehema ya matengenezo mbele ya uso wa Bwana. Huko huko, huko huko walikofichwa, huko huko walikofichwa, huko huko walikofichwa, utayari wao, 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 utayari ulikofichwa, utayari ulikofichwa, utayari ulikofichwa, utayari, utayari, utayari. Ninashika mguu wa mtu wa kulia hapa, ninakamata mguu wa mtu wa kulia, walioko hapa, walioko line, walioko hapa, walioko line, walioko hapa, walioko line. Ninashika mguu wa mtu wa kulia, ninashika mguu wa mtu wa kulia, huko kwenye kichaka, huko porini, ulikoshikiliwa, ulikoshikiliwa kwa ile kamba iliyochoka, kwa ile kamba iliyochoka, wakisema huyu haendi, huyu haendi, huyu haendi, huyu atavuka, huyu haendi, huyu atavuka. Kwa mamlaka yaliyoko ndani yangu, ninamtaka huyo, ninamtaka huyo. Anatakiwa na Bwana, anatakiwa na Mungu, anatakiwa na Mungu, anatakiwa ingie Yerusalemu kwa shangwe, anatakiwa ingie kwa shangwe. Acha raboko, surrender, surrender. Nyosha mikono yako juu. Kwa nini aendi?
Aendi. Aendi. Tulitaka tangia tumboni kwa mamake huyu. Lakini kitoto kikibishi. Ametegea ajali nyingi, lakini ananusurika tu huyu. Na sasa amekuja kwenye madhabahu. Kila siku anajitahidi kuomba. Sasa kwa kuombea watumishi huyu. Tumeshamchoka.
Nasikia kichumini.
Tumeshamchoka.
Kichumini.
Tumeshamchoka.
Niko kichumini, nasikia kichumini.
Alizaliwa mpaka leo.
Kichumini, kichumini, langoni. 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 Langoni.
Siku mama yako alipoolewa akapita kwenye lango la upande wa baba yako, kila kitu kikaharibiwa katika tumbo lake la uzazi, kila kitu kikaharibiwa kwenye tumbo la uzazi, urithi mbaya ukapitishwa kwenye tumbo la uzazi. Nasikia langoni alipokanyaga, langoni aliporuka, langoni, wale waliokwamishwa kwa sababu ya miiko ya wakfu, kwa sababu ya miiko ya wakfu, wale waliokwamishwa kwa sababu ya miiko ya wakfu, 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 kwa sababu ya miiko ya wakfu. Kuna watu nyumbani kwenu, watu wakipata vya kimungu, especially wenye wito, nafasi yoyote, waga wanachanganyikiwa, akili inaruka, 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 akili inaruka. Hao wakombolewe, hao wakombolewe, hao wakombolewe, hao wakombolewe. Akili, akili ziachiliwe, akili ziachiliwe, akili ziachiliwe, akili ziachiliwe, akili, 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 akili. Confusion itoke, confusion itoke, confusion itoke.
Oh Lord Jesus. Asante Yesu. Oh Yesu, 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 Yesu wewe. Yesu, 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 Yesu wewe. Oh Baba.
Nyosha mikono yako tu, they have to surrender, I'm telling you.
Imetosha. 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 Imetosha, imetosha. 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 Imetosha.
Katika ulimwengu wa roho ninaifuatilia mikono ya kikuhani ambayo ilihusika wakati wa kukabidhiwa kwako, wakati wa kukabidhiwa, wakati wa kukabidhiwa, wakati wa kukabidhiwa. Ile mikono ya kikuhani iliyohusika wakati wa kukabidhiwa kwako, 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 wakati wa kukabidhiwa kwako. Ile mikono ya kikuhani iliyohusika, iliyohusika, ninawaita makuhani waliohusika kukukabidhi. Haya, wajomba, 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 haya, wajomba, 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 ile mikono ya kikuhani, wakina shangazi, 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 shangazi kwa majina, wakina shangazi kwa majina, wakina shangazi kwa majina, mulihusika kuwapokea, mulihusika kwenye hiyo ibada ya kukabidhiwa, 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 kukabidhiwa. Wakina bibi, wakina bibi, matamko ya kina bibi, matamko, matamko, matamko ya vitu kukabidhiwa, matamko ya vitu kukabidhiwa, matamko ya vitu kukabidhiwa, matamko ya vitu kukabidhiwa, matamko ya vitu kuachiliwa.
Yeah.
Sema katika ule mwaka na katika ile tarehe, waliosimama wima wima mbele ya mahali walipopaamini wao, si mimi, si mimi. Alafu wakainua ibada ya mimi kukabidhiwa Hata kama nilikuwa sipo, lakini ni mtu ukabidhiwa, alafu vitu ukabidhiwa. Sema nafsi yangu leo itoke kwenye hizo taratibu za kukabidhiwa katika hizo ibada, katika hizo ibada. Nafsi yangu itoke katika hizo taratibu za kukabidhiwa katika hizo ibada, katika hiyo ibada, katika hizo ibada. Haya, itoe nafsi yako sasa na kupa dakika 10. Itoe, itoe hiyo nafsi, itoe, itoe hiyo nafsi, itoe, itoe hiyo nafsi, itoe hiyo nafsi, itoe hiyo nafsi, itoe hiyo nafsi yako, itoe hiyo nafsi yako, itoe, itoe, itoe. Sema nafsi huwakilisha mtu. Niliwakilishwa hata nikiwa sipo, na nikakabidhiwa hata nikiwa sipo. Ni kinyume na utaratibu wa Mungu. Nilipaswa nikabidhiwe kwa Mungu, wao wakanikabidhi kule, kizazi kikakabidhiwa kule. Lakini leo kama vile Bwana alivyomweka wakfu Kristo, ili kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri kupitia mauti ya msalaba, nami naitumia hiyo nguvu ya mauti, naitumia damu ya Yesu kutoa nafsi yangu, kutoa nafsi yangu, kutoa nafsi yangu huko ilikokabidhiwa, huko ilikokabidhiwa, huko ilikowekwa wakfu, huko ilikowekwa wakfu. Tamka jina lako matatu, tamka majina yako matatu, tamka majina yako matatu, tamka majina yako matatu, tamka majina yako matatu. John Christopher Sembatwa, J Dan John Sembatwa, J Toro Bosoko Jentoni John Sembatwa. Tamka hayo majina, tamka na watoto wako, tamka, tamka ya kwako na watoto wako. Jorobosakata, hali imebadilika. Tamka, yani muda huu haya maombi yanaenda mpaka kijijini kwenu, haya maombi yanaenda mpaka kwenye asili ya kuzaliwa, yanaenda huko. Tamka kama una jina la Kilugha, litamke Misungwi, Misungwi Mpanga Mcho. Tamka la kwako, tamka la kwako, tamka la kwako, tamka la kwako, tamka, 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 tamka. Kuna watu wanapotamka, kuna kitu kinafanyika, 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 kuna kitu kinafanyika. Tamka jina lako, tamka tarehe uliozaliwa, tamka tarehe uliozaliwa, tamka tarehe uliozaliwa, tamka mwezi, tamka mwaka. Vina nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Vitamke haraka, vitamke, vitamke. Uiandarabosoko, uiende bato korobosata, tupo kwenye vita. Tamka, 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 tamka. Sema kwa damu ya Yesu, kama ilivyo sheria, ndani ya siku 40 mtoto huwekwa wakfu ndani ya siku 40, na mimi katika siku 40 au hata baada ya siku 40, nafsi ilipopelekwa au lile neno la agano, neno la agano lilioachiliwa, robo soko taka tera masoko raba, sema lilipoachiliwa nikawekwa wakfu kwenye ile madhabahu. Leo naitumia damu, naitumia damu, najiweka wakfu leo kwa kuitumia damu, kwa kuitumia damu. Sema kila sumu ambayo waga inaingia mtu wa kwetu anapowekwa wakfu, kila sumu inapoingia mtu wa kwetu anapowekwa wakfu, anapowekwa wakfu, anapowekwa wakfu, anapowekwa wakfu, anapowekwa wakfu, anapowekwa wakfu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sema kwa mara 7 naipeleka damu, lazima waiachie nafsi yangu na ile sumu waitoe wenyewe. Wangapi wako tayari waipeleke damu?
Tumia mkono wa kulia tufanye hii vita. Nyosha mkono wako wa kulia, weka sadaka yako hapo. Kuna watu wa mkono leo. Mandarada ya basha. Robo bo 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 bo. Ili la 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 la. Lile le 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 le. Basangandarandaya. Korobo zokotaya. Korobo zakataya. Bahari ya kutii Bwana, kwa sauti yako kuu, muumbaji wa vyote, nini Bwana wangu lilio gumu kwako? Nini Baba yetu lilio gumu kwako? Baba, ni wana dakika 5 mpaka 10 kila mmoja. Baba, mimi sina sehemu, maana umeniambia tu nifanye kwa utukufu wako. Kila mmoja Baba, hata kama hajawahi kujua wewe ni Mungu wa vita, hata kama hajawahi kukuona ukimpigania vita, amenyosha mkono wake wa kulia, amenyosha mkono wake wa kulia sawa sawa na neno lako kwa habari ya kilichopo kwenye mkono wa kulia. Maana mauti imewekwa kwa waliowekwa wakfu, alafu wanapambana kutafuta uso wako, wanapambana kuitafuta kweli yako, wanapambana kutafuta nguvu ya msalaba, wengine kwa ajili yao, kwa ajili ya uzao wao, wengine kwa ajili ya watoto wao, wengine kwa ajili ya uzao wao. Baba, mimi ninakufahamu wewe kwa namna ulivyonifundisha, kwa namna ninavyotembea na wewe, kuna namna nakufahamu kwa robo sata, na kuna namna unanifanya nikujue ya kwamba inapofika saa ya vita waga haunyamazi. Baba, nyosha mkono wako wa kulia juu. Na mimi kwa muda huu Baba ninaachilia nguvu ya damu kwenye mikono yao wanapokuwa wananyosha na kupeleka. Wengine Mungu amewekwa wakfu kwenye makorongo, kwenye mabonde, kwenye mito, kwenye bahari, kwenye bahari, wengine kwenye mashamba, wengine kwenye mazizi ya ng'ombe, wengine Baba amewekwa pembezoni mwa bahari, pembezoni mwa mto, wengine Baba wamewekwa kwenye milima. Wanapofanya hiyo kitu Baba, ile nguvu ya vita, wewe ni Bwana wa vita, iwavushe, iwavushe, iwavushe. Haya, peleka damu sasa, ipeleke. Wasema tunapeleka damu, nafsi yangu itoke ilipowekwa wakfu. Haya, mara ya kwanza, mara ya kwanza, peleka, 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 peleka. Yes, peleka, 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 peleka. In you there is a power. In you there is a power. Ndani yako kuna nguvu ya kupambana vita.
Yes, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu Yesu, peleka hiyo damu Yesu, peleka hiyo damu Yesu, peleka hiyo damu Yesu, peleka hiyo damu Yesu kwenye ile asili ya kuzaliwa kwenu, peleka hiyo damu Yesu, peleka hiyo damu Yesu, peleka hiyo damu Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu Yesu, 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 kila maeneo, kila maeneo, kila maeneo walipokuwekea, walipokuweka, peleka hiyo damu Yesu, peleka hiyo damu Yesu, kwenye mashimo, kwenye mapango, kwenye mapori, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu Yesu, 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 kwa jina la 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 Yesu. Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu inaenda, hiyo damu inaenda. Wapeleke damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu kwenye mapori, kwenye mapori, kwenye mapori, kwenye misitu, kwenye misitu, peleka hiyo damu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hiyo damu inaenda, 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 hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu inaenda, hiyo damu inaenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo damu inaenda, hiyo damu inaenda, hiyo damu inaenda, hiyo damu inaenda, hiyo damu inaenda kwenye misitu, kwenye miti, kwenye mapango.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yesu, hiyo damu inaenda, hiyo damu inaenda kwenye zile madhabahu za kiganga zilizoshikilia. Hiyo damu inaenda, hiyo damu inaenda, hiyo damu inaenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, peleka damu, peleka damu. Wanasikia, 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 wanasikia. Wewe peleka damu, peleka damu, peleka damu. Wanasarenda, wewe peleka damu, peleka damu, peleka damu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, hiyo damu inaenda, ni damu inaenda. Wewe peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka hiyo damu. Zile madhabahu za kiganga zilizopokea jina lako leo, unapeleka damu, unalipa zile sadaka zao kwa hiyo damu ya Yesu, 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 kwa jina la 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 Yesu.
Peleka hiyo damu, peleka, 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 peleka. Yeah, peleka, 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 peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, nafsi yako iachiwe kule ilipokabidhiwa, kule ilikokabidhiwa. Power, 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 power of the blood, power of the blood, power of the blood, power of the blood, power, power, power. Wenye majina ya kurithi, wenye majina ya kurithi, wenye majina ya ukoo, majina ya kurithi. Oh, walioachiliwa paka tabia, walioachiliwa paka tabia, paka tabia, paka aina ya maisha, paka tabia, aina ya maisha, aina ya kuenenda, aina ya kuishi. Korobobobobo, korobobobobo, korobobobobobo, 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 korobobobobobo. Baba, walipo tukabidhi, walitupa tabia, walitupa aina ya maisha, walitupa mzunguko wa maisha, walitupa namna ya kuishi. Lakini Baba yetu, Mungu wetu, mbele ya uso wako, mbele ya madhabahu yako, mbele ya uso wako, mbele ya madhabahu yako, orobosoko taka. Baba, wengine walipewa majina yaliyobeba ishara ya kwamba hawatang'oka, hawatavuka, hawatapita, hawataishi nje ya Tanzania, hawataenda ng'ambo, hawatakuwa na ndoa, hawatakuwa na uchumi, hawatakuwa na uzao, hawatakuwa na baraka, hawataheshimika. Orobosoko taka peshandara manda. Wengine Baba wakaachiliwa maisha ya kudhulumiwa, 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 haki zao kuondolewa, vya kwao kuhamishwa, vya kwao kuondolewa. Peleka damu, peleka damu, peleka damu. Damu inakutoa, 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 damu inakutoa. Watu wanatoka kwenye milima, wanatoka kwenye mabonde, wanatoka kwenye mapango, wanatoka ikorobosoko rabashanda keribaba koroboboso terimanda sharaba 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 korobosoko korobosha korobosa. Kataa huo mfumo wa maisha, kataa tabia za maisha, tabia mwenendo, kataa, kataa. Unang'oka, unatoka. Koroboso, koroboso, Mpaka nisikie ndani yangu tayari korobosaka unatoka, magonjwa yanatoka, tabia zinatoka. Oroboshoko taya keti ya boshoko birika limetibuka. Korobosaka, hatusubiri tuingie ndani, tunabeba magodoro yetu na kuondoka. Orobosakata ketakaba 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 ketakaba. My God, my God, my God, my God, my God. Blood of Jesus, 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 blood, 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 blood of Jesus. Blood, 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 blood. Dam, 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 dam.
Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu. Kataa hiyo maisha, kataa hiyo maisha kwenye dunia, kataa hiyo maisha kwa damu ya Yesu. Haya maagano, hiyo damu inafuta, hiyo damu inafuta, hiyo damu inafuta, hiyo damu inafuta. Kataa hiyo maisha, kataa maisha maskini, kataa maisha madeni, kataa maisha, kataa maisha, kataa maisha. Wewe kataa maisha, kataa maisha kwa jina la Yesu. Wewe kataa.
Vua yale mavazi ambayo mliwekwa nayo wakfu. Vua yale mavazi, vua yale majoho, vua yale majoho, vua yale majoho, vua yale majoho, vua, vua, vua.
Yes. Haya, vua majoho, vua mavazi ya kuvesha, vua mavazi ya kuvesha, yale mavazi ya wanyama, yale mavazi ya simba, yale mavazi ya simba waliokuvesha, vua mavazi, vua mavazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yale mavazi ya kiganga, yale mavazi ya kiganga waliokuvesha, wewe vua mavazi, vua mavazi, haya mavazi ya magonjwa, haya mavazi ya madeni, haya mavazi ya magonjwa, vua mavazi kwa jina la Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu, popote tulipowekwa wakfu, anga lisipitishe, anga lisipitishe. Imeandikwa, jeshi la mbinguni litashuka, litakunja mbingu kama karatasi, na jeshi la watu wabaya litapuputishwa kama majani yaliyokauka katika mti, majani ya mzabibu. Sema, iko thamani yangu ya kupitishwa katika mbingu, lakini mlibeba uhalali kabla ya ile toba ya jana, mlibeba nguvu kabla ya matengenezo ya jana, lakini leo Baba, leo Baba, jeshi lianguke, jeshi lianguke, jeshi lianguke, jeshi lianguke, jeshi lianguke, viachiliwe, viachiliwe, viachiliwe. Korobo soko.
Angusha majeshi, angusha majeshi ya mapepo mabaya, ya mapepo mabaya wanaoshikilia maisha yako. Angusha majeshi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya majeshi yanaanguka, haya majeshi yanaanguka, haya majeshi ya waganga, haya majeshi ya wachawi yanashika uchumi wako, yanashika baraka zako kwa jina la Yesu.
Angusha, angusha, angusha hayo majeshi, hayo majeshi, majeshi ya familia, majeshi ya familia, majeshi ya familia, yale majeshi yanayokurudisha nyuma, yale majeshi yanayosimama, yale majeshi yanayokuzuia, angusha, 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 popote alipo, popote alipo, popote alipo, popote alipo, emu peleka, emu peleka, emu peleka, emu peleka. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu. Hayo majeshi, hayo majeshi yanaanguka, yanaanguka, yanasikia sauti yako, yanasikia sauti yako. Ndo hayo, ndo hayo, ndo hayo, ndo hayo, ndo hayo, ndo hayo, yanaanza, yanaanza, yanaanza. Emu ondoe, emu yaondoe hayo majeshi yanayozuia hizo baraka zako, hayo majeshi, hayo majeshi, hayo, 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 hayo yanaanza kukimbia, yanaanza kukimbia, yanamsikia mtoto wa Mungu, yanamsikia mtoto wa Mungu, yanasikia maombi yako, yameanza kuogopa, yameanza kuogopa. Ndo hayo, ndo hayo, ndo hayo, yanapiga kelele, yanapiga kelele, yanasikia sauti yako, hiyo sauti ya mamlaka. Hebu peleka, hebu peleka huo moto.
Nyosha mikono yako juu sasa. Tulia kimya tu mbele za Mungu huyu aliye hai. Kwa huyu Mungu kuna uhuru. Nataka katika hali ya utulivu, katika hali ya ibada ndani ya moyo wako, Tutakuwa tunaimba ile nyimbo, lini utapita kwangu? Baba, asante kwa ajili ya mikono yangu ya kikuhani. Ni kuhani uliyempa mamlaka ya kukabidhi. Ni kuhani uliyempa mamlaka ya kutengua. Mungu, kuna wengine nitakapoweka mikono yangu kwenye vichwa vyao, mapaji yao ya uso, ni Mungu ndakuwa nagonga muhuri wa wao kuwekwa wakfu mbele ya uso wako. Na wengine Baba watakuwa wanatoka alafu wanaingia, unawapokea muda huo huo. Asante Baba, asante Baba. Ninawaombea kiu ndani ya mioyo yao na nguvu ya ibada isiyokuwa na zuio lolote, nguvu ya kuabudu. Shanda raba sokota nikanda raba soko kabasa jindara masora daya keraboza ka de kabazi korobozada jinda kamazoko robozanda yada teketika tatalabaza tokoto bozaya mandarandaya jikete bazoya bozokota bazaya bozeketi korobozata jinaramasandaranda korobozikata bozataya.
Niuone mkono wako Bwana utapita. Yesu nataka niguse. Lini Bwana? Oh, ni lini utapita kwangu? Oh, ni lini utapita kwangu? Bwana nataka pindo lako Yesu, wewe ni lini utapita? Bwana ni lini utapita? Utapita. We Yesu, we Yesu, we utapita. We Yesu, we Yesu, we Bwana nataka hey, lako oh Bwana utapita, utapita. Bwana ni lini utapita, utapita. We Yesu, we Yesu, we oh, nataka Bwana oh, Bwana ni lini utapita? We Yesu, we Yesu, we Bwana nataka hey, niguse pindo lako. We Yesu, we lini utapita kwangu Bwana? Utapita kwangu Bwana. We Yesu, we Yesu, we utapita Bwana nataka yeah. Lini utapita Bwana? Utapita. Nataka niguse pindo lako, guse pindo lako, nami nitapona Bwana, nami nitapona. Nataka niguse Bwana. We Yesu, we nataka niguse pindo lako, guse pindo lako. We Yesu, we utapita kwangu.
Pindo lako Yesu, ni lini utapita kwangu? Nimesikia wewe unaponya Bwana. Nimesikia unagusa wewe Bwana. Nataka na mimi leo, nataka na mimi leo niuone mkono wako. Oh, Bwana, ni lini utapita kwangu? Ni lini utapita kwangu, kwa familia yangu? Nataka niguse we Yesu, ni lini utapita kwangu Bwana? Lia yangu, lini utapita kwangu Bwana? Lini utayafuta machozi yangu? Utapita. Lini utafuta machozi yangu, kilio changu? Nataka we Yesu, we. Oh, utapita kwangu. Ni lini utapita kwangu? Oh, nataka nise lako Yesu. Utapita kwangu. Ndiye unikumbuke Baba, unapowazuru wengine naomba usinipite. Unikumbuke Baba, unapowadhuru wengine naomba unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke Yesu, Yesu naomba unikumbuke, unikumbuke we Yesu, we Yesu, unikumbuke Bwana, unikumbuke oh, watoto wangu Bwana, na kazi yangu Bwana, oh, unikumbuke Bwana, unikumbuke, unikumbuke we Yesu, we Yesu, we Yesu, we Yesu, unikumbuke Bwana, unikumbuke, unikumbuke we Yesu, we Yesu, unikumbuke Bwana, unikumbuke, unikumbuke we Yesu, we Yesu, unikumbuke Bwana, utukumbuke, utukumbuke we Yesu, we Yesu, we. Oh, niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Yeah. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse, Baba niguse, Niguse, oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana.
Simama hapo ulipo. Mungu ananiambia anaenda kutimiza neno lake. Kuna wakina Yuda humu ndani ambao leo anagonga muhuri wa kuwapa sauti. Na hii ni sauti si tu kwa ajili korobosata, si tu sauti ya kuomba peke yake, kwa sababu kuomba pasipokuwa na mamlaka ambayo ndani ya matamko unayotamka yana utisho. Kuna mahali adui atakuchezea. Kuna watu muda huu unaozungumza, hebu kila mtu ashike mkono, weka mkono wako kulia kwenye tumbo. The spirit of prayer waga inaanza kutembea kuanzia kwenye tumbo. Kuna watu ni prayer machine, kuna ile prayer machine, ni mashine za kuomba ambazo Mungu leo anaachilia tena, anaweka utisho na mamlaka, utisho na mamlaka, utisho na mamlaka. Haya, haya, utisho, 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 utisho. Kabila la Yuda wako wapi? Kabila la Yuda wako wapi? Waliobeba ufalme, waliobeba mamlaka, ikorobosaka, ikorobosata, watu wa kuamrisha vitu kwenye ulimwengu wa roho na vikatokea, watu wa kutamka vitu. Pokea, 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 pokea. That power, that power, that power, hiyo power, hiyo power, hiyo power, hiyo power, hiyo power. Nyosha tena, usitoe mkono kwenye tumbo. God, during my journey, katika safari yangu, Mungu aliniambia kuna watu kwa sababu walicho nacho na mimi ulinipa hivyo hivyo, nilianzia hapo hapo. Au Mungu umeniambia hao watu, I have to give what I have to them. Kuhusiana na maarifa ya kiroho, ibada ndani yao. Father, I give to them. I give to them, my Lord. I give to them, my Lord. I give to them. Uku, uku, uku. How. Nakupa, nakupa, nakupa. Wengine paka kwenye ndoto waga na kutokea, ninakuelekeza. Ni Mungu ameniweka niweze kuwa mshauri wako. Kuna baba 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 baba. Yeah. Pokea, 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 pokea. Ninaona watu 20, wengine wako huku mbele, wengine wako huku, wengine online. Ninaona wakiwa wamelala kifudifudi, alafu I see tears on them. Ninaona machozi kwao. Mungu ananiambia hawa watu wanaenda kuwa waombolezaji. Na mimi nimemwona Mungu kwenye maombi ya kuomboleza. Hawa watu wanakuwa ni waombolezaji. Anawapa ibada za kulia ndani yao, ibada za matengenezo. Ndio hiyo hali unaisikia sasa, ndio hiyo hali unaisikia sasa, ndio hiyo hali unasikia sasa. Saa imefika, wamwabudiao Bwana watamwabudu kwenye ibada kwa roho na kweli. Bwana ameiachilia ndani yako, ameiachilia ndani yako. Iko roho, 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 iko roho. Baba, baba, nahesabu mara ya kwanza, mara ya kwanza. Wengine wako kwenye madhabahu pamoja na mwimbia Bwana, lakini wewe ni chombo cha ibada, wewe ni chombo cha ibada. Na hesabu kuanzia kwenye altar mpaka kila mahali, na hesabu mpaka tatu. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu. Revival, revival, revival. Nyosha mikono yako juu. Mungu ananiambia kuna watu hapa ni wakina Joshua.
Macho yao yanaenda kufunguka baada ya matengenezo yaliyofanyika. Maana Bwana bado ana kazi na wao. Hawa ambao macho yao yanafunguka, utaona kuna kama chembe chembe, kuna kama vumbi vumbi linatoka kwenye macho yako. Kuna kama vumbi vumbi linatoka kwenye macho yako. Kuanzia leo utakuwa unaomba na kuona. Utakuwa unaomba na kupata instruction. Utakuwa unaomba na kupata instruction. Utakuwa unaomba kwa instruction, kwa instruction, kwa instruction, kwa maelekezo, kwa maelekezo, kwa maelekezo, kwa maelekezo. Ninainua mioyo ya ibada. Nainua mioyo ya ibada. Ninainua hiyo mioyo ya ibada. Nainua hiyo mioyo ya ibada. Ifunguke sasa. Ifunguke sasa. Ifunguke sasa. Ifunguke sasa. Mioyo ya ibada, mioyo ya ibada, mioyo ya ibada. Nyosha mkono wako juu. Mungu ananiambia nibariki. Wengine ni vyumbani kwao, ninaona carpet. Wengine ni chumba kabisa, ninaona msalaba kwenye iko chumba. Wengine ninaona wako mahali pafinyu sana, lakini hawaachi kumwomba Mungu. Wengine ni maofisini kwao. Mungu anasema ni anointing hayo maeneo, na utakapotoka hapo na kwenda kwenye hilo eneo, the Spirit of the Lord orobosheketaya basata, ninabariki hayo maeneo yao ya ibada, maeneo ya nyumbani kwao au maofisini kwao, waliopanga wape miji yao. Orobosataya, popote wanapopiga magoti yao na kukuomba, popote wanapopiga magoti yao, popote wanapokulilia, uwepo wako ukae, uwepo wako ukae, uwepo wako ukae, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako uende pamoja na wao, uwepo wako uende pamoja na wao, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako. Uwepo huu unaondoka nao katika turn around ya mwisho leo. Turn around, turn around. Uwepo huu ukafanya turn around. Uwepo huu ukafanya turn around kwenye kila eneo. Turn around, turn around, turn around, turn around, turn around. Vitu vinageuka, vitu vinageuka, vitu vinageuzwa, vitu vinageuzwa, vitu vinageuzwa. Turn around, turn around, turn around. I speak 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 turn around. Natamka turn around. Natamka turn around. Leo ni siku ya nne, siku ya mwisho unapoondoka. Natamka turn around. Natamka turn around. Mimi niliye kuhani, natamka turn around. Nazunguka hema hili. Natamka turn around. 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 Vitu vikageuke, vitu vikafanyike, vitu vikageuke, vitu vikafanyike. I speak turn around. I speak turn around. I speak turn around. Nazunguka, natamka turn around, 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 turn around. From zero to hero, from zero to hero, turn around. From nothing to something, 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 from zero to hero, from zero to hero, from down to the top, from the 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 down to the top, from down the bar. I speak, turn around, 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 turn around. Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. It is done.